Urusi imeshambulia kwa mabomu huko nchini Ukraini, lakini pia jeshi la Ukraini nalo pia limeupiga mfumo wa ulinzi wa thamani zaidi kwa Urusi. Na imekuwaje? Basi utasikia hapa hapa chimbo la habari za kimataifa. Cha msingi basi ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Nikianza na taarifa mashambulizi ya Urusi huko mkoani Kharkiv nchini Ukraini, ambako vikosi vya Urusi vilishambulia katika mkoa wa Kharkiv nchini Ukraini kwa mabomu yaliyoelekezwa angani aina ya KAB usiku kucha wa Oktoba 2 kuamkia siku ya leo, huku pia bomu hilo likishambulia jengo la makazi na kuwajeruhi takribani raia 12 akiwemo mtoto mmoja, mamlaka zimesema hivyo. Bomu lililorushwa na Urusi aina ya KAB lilipiga jengo la ghorofa 5 kati ya ghorofa 3 na 4 huko Kharkiv, amesema gavana Oleh Syniehubov juu ya taarifa hiyo. Watu 12 wamejeruhiwa akiwemo msichana mwenye umri wa miaka 3, Meya Ihor Terekhov amesema, huku pia wakazi wote wa jengo hilo walihamishwa na wafanyakazi wa dharura wako wanafanya kazi katika eneo la mashambulizi hayo, na huenda pia kuna watu wengine waliofukiwa chini ya vifusi. Syniehubov, gavana kutoka huko Kharkiv, amebainisha hivyo. Mgomo huo pia ulisababisha moto katika jengo hilo ambao ulienea hadi magari ya karibu, huku pia takribani magari 10 yalikuwa katika moto kufuatia shambulio hilo, ambako majengo yaliyokuwa karibu na hapo yalipoteza nguvu na mamia ya madirisha yalivunjika vunjika katika jengo hilo. Kwa mujibu wa ofisi ya mwendesha mashtaka kutoka mkoa wa Kharkiv huko nchini Ukraini, imesema Urusi ilianzisha mashambulizi ya mabomu 5 ya angani katika mji wa Kharkiv na viunga vyake mwendo wa saa 11 jioni Oktoba 2. Mawili pia yakatua katika eneo la viunga vya miji, huku mengine matatu yakishambulia katika eneo la mkoa huo, ambako moja lilipiga jengo hilo la ghorofa lililopo katika wilaya ya Saltuka mjini humo, wakati mengine mawili yalianguka eneo la wazi katika wilaya ya Shevchenkivskyi. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky aliandika kwenye jukwaa la kijamii la Telegram rasmi kuhusu taarifa hiyo, ambako aliweka video ya jengo hilo lililoharibiwa na kutoa wito kwa viongozi wa dunia kuisaidia Ukraini kuzuia mashambulio kama hayo kutoka vikosi vya Urusi. Ili mashambulio kama hayo ya Urusi yakomeshwe, Ukraini lazima ipate msaada unaohitajika na muhimu zaidi wa kutosha kutoka duniani na washirika wake, aliyesema hivyo Zelensky kwenye jukwaa la kijamii la Telegram baada tu ya mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi huko viunga vya Kharkiv nchini Ukraine. Kharkiv pia imekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka vikosi vya Urusi kwa zaidi sasa miaka miwili tangu Urusi ilipoanza mashambulizi yake ya kiwango kamili nchini Ukraine tangu mnamo Februari 2022, ambako pia miezi michache iliyopita imekuwa ikishuhudia migomo mingi na ikizidi dhidi ya maeneo yenye watu wengi wa mji huo. Na pia Urusi ilizindua shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani huko nchini Ukraini, ambako karibu ndege 105 zisizo na rubani za Urusi zilirushwa kuelekea jiji kuu la Kiev na baadhi zilidunguliwa kwa risasi karibu na Kiev usiku kucha uliokwisha kupita. Mamlaka za jiji zimesema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Tahadhari ya uvamizi wa hewa katika jiji kuu la Ukraini ilichukua muda wa saa 5 na dakika 5 kwa muda wa huko, huku pia milipuko ikiripotiwa katika maeneo ya jiji kuu la Kiev na maeneo jirani. Mashambulizi ya drones huko Kiev yameongezeka katika wiki za hivi karibuni, huku Urusi ikirusha vikundi kadhaa vya ndege zisizo na rubani usiku na ikikaribia kutoka pande mbalimbali za mwinuko. Utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev umesema hivyo. Adui alianzisha makundi ya kwanza ya ndege zisizokuwa na rubani kabla usiku wa manane, lakini zaidi na zaidi UAV, yani magari yasiyokuwa na marubani, yaliongezwa kila wakati wa usiku, mamlaka zimesema hivyo. Na hata hivyo pia hakuna ndege yoyote ya Urusi isiyokuwa na rubani iliyofika lengo lake husika, ambako vifusi kutoka ndege zisizo na rubani zilizoangushwa zilianguka katika wilaya ya Kiev Desnianskyi na hakuna majeraha wala majeruhi walioripotiwa. Jeshi la anga la Ukraine liliripoti ya kwamba Urusi ilizindua drones takribani 105 za aina ya Shahedi kote Ukraine usiku uliokwisha kupita, ambako 78 zilipigwa risasi katika milipuko 15 ambayo imeripotiwa, wakati 23 zilitoweshwa kwa vita vya elektroniki na moja ikaruka kuelekea Belarus, imesema taarifa ya jeshi kutoka huko nchini Ukraine. Ukraine pia ilijibu mashambulizi hayo ya Urusi ambapo raia takribani watatu wameuawa na 27 kupata majeraha kufuatia shambulizi la vikosi vya Ukraine huko katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi, ambako waziri wa afya wa mkoa huo wa kuitwa Andrei Ikonnikov amebainisha kwenye jukwaa la kijamii kuhusu maafa ya raia watatu na majeruhi 27 kwa raia hao wa huko mkoani Belgorod mwa Urusi. Katika mashambulio ya makombora watu 27 walijeruhiwa, watatu kati yao wakafariki dunia, watu 24 walipata majeraha ya viwango mbalimbali vya ukali, wakiwemo watoto wawili. Mtoto mmoja anatibiwa katika hospitali ya watoto ya mkoa na mwingine alitolewa kwa matibabu ya nje ya mgonjwa, amesema Andrei Ikonnikov. Wengine walipelekwa katika vituo mbalimbali vya matibabu huku saba kati yao wakiwa katika hali mbaya zaidi, afisa huyo amesema hivyo. Na pia vikosi vya Ukraine vilipiga mfumo wa rada wa Urusi maarufu kama Nebo-M kwa kutumia makombora ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani. Wafanyakazi wakuu wa Ukraine wamethibitisha hivyo kuhusu taarifa hiyo. Nebo-M yenye thamani ya karibu dola milioni 100 imeundwa kugundua na kuingilia kati vitisho vya angani pamoja na makombora ya ballistic. Jeshi la Ukraine lilisema uharibifu wa rada utafungua ushoroba wa hewa kwa matumizi bora zaidi ya makombora ya Shadow na Scalp-EG Cruise. Urusi inaaminika kuwa ina mifumo 10 tu ya utendaji wa Nebo-M iliyobaki, ingawa hakujaweza kuthibitishwa zaidi kuhusu ukweli huo ama madai hayo ya kwamba Urusi inamiliki mifumo 10 tu ya Nebo-10. Mapema mwaka huu huduma ya usalama ya Ukraine yani SBU pia ililenga mfumo wa kisasa wa rada wa Nebo-U katika mkoa wa Bryansk mwa Urusi, kwa mujibu wa chanzo cha SBU kutoka huko nchini Ukraine. Na hii ndiyo taarifa kwa ufupi juu ya mashambulizi ya pande zote mbili, yani Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, ambako vikosi vya Urusi pia vilishambulia huko mkoani Kharkiv, lakini pia vikosi vya Ukraine vilifanya mashambulizi huko Belgorod mwa Urusi, ambako pia huko imekuwa karibia kila siku vikosi hivyo vikifanya mashambulizi huko Belgorod. Taarifa zingine zaidi basi karibia sana hapo baadaye ili kufahamu mengi zaidi ambayo yanajiri kutoka huko uwanja mzozo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine.